E bwana, leo nataka nikuletee kila kitu ambacho ulikuwa haukijui kutokana na kijana, kutokana na jemedari katika filamu ambazo ameweza kufanya mambo mengi sana, anajulikana kwa jina la Yang Si. So Yang Si bwana alizaliwa Julai, ambapo ni mwezi wa 7 tarehe 3 mwaka 1946. So kama ulikuwa haujui basi chukua hilo. Lakini bwana Yang Si anajulikana ama anafahamikana zaidi kama Bolo Yeung. So ni Kichina na ikimaanisha ushindani wa zamani, ambapo pia ni msanii wa kijeshi na karate vile vile katika uigizaji. So bwana, usisahau tu kwamba mtu huyu hapa aliweza kupigwa kama vile katika sinema ambazo yeye huwa huigizaga, lakini pia anajulikana sana kwa maonyesho yake kama Bolo katika Enter the Dragon, yes, akicheza na nyota Li Li, lakini pia kama Chong Li katika Bloodsport, lakini akiwa na nyota ya Jean Claude Van Damme. Bwana Chang Li pia katika Blood Fighter akicheza nyota ya Kusain Karate na Simon Yam, na kuonekana kwake nyingi na kazi ndefu katika filamu za sanaa ya kijeshi ya Hong Kong. So huyo hapo bwana ni Bolo Yeung, ambapo kama ulikuwa hamjui basi fahamu hivyo. So kuna vitu vingi sana kama nilivyokwisha kukwambia mpaka sasa hivi. Bolo Yeung ameweza kuzaliwa pale China katika jiji la Guangzhou, lakini pia ana umri wa miaka 74 mpaka sasa hivi. Kama ulikuwa haujui, amezaliwa mwaka 1970 46, kitu kama hicho hapo. So bwana Yang ambayo ni Bolo Yeung alianza mafunzo yake ya sanaa ya kijeshi akiwa na umri wa miaka 10 huko Guangzhou, Guangdong, ambapo alifundisha chini ya mabwana kadhaa wa Kung Fu. So unaweza kuona watu mbalimbali waliweza kumfundisha Bolo Yeung the Kung Fu ile yenyewe ilivyo. So watu wengi walikuwa wakiona labda walikuwa wakimuona Bolo Yeung akionekana katika filamu nyingi sana za kizungu bila kujua kwamba Bolo Yeung pia ni Mchina na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa maarufu sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao walianza ile swala la Kung Fu wakiwa tu na umri wa miaka 10. So bwana kitu hicho hapo ndo kipo hivyo, lakini pia kukua alipendezwa na ujenzi wa mwili wake, so aliweza kujiimarisha katika mwili wake na ulikuwa unaona body ya Bolo Yeung ilikuwa so masihala, lakini baadaye alikuwa bingwa wa ujenzi wa mwili wa Hong Kong. So kutokana na vile ambavyo yeye aliweza kujenga mwili wake, so baadaye aliweza kuwa mmoja kati ya watu ambao ni mabingwa wa ujenzi wa Hong Kong. So alishirikia taji hilo kwa miaka 10. So unaweza kuona mtu huyu ambavyo alivyokuwa bonge moja la mtu ambaye amekuwa na CV kubwa sana, kuweza kukamatia taji hilo hapo kwa zaidi ya ndani ya miaka 10 is not easy things. So unaweza ukaona ni kitu kikubwa sana kwa upande wa Bolo Yeung. So bwana, tuendelee. So alishikilia taji hilo kwa miaka 10 kama nilivyokuambia, lakini kwa sababu ya mwili wake wa misuli, so unaweza kuona the way ambavyo Bolo Yeung alikuwa akionekana, mwili wake ulikuwa ni barobaro, ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa na mili mikubwa sana. Lakini pia baadaye aliweza kuchaguliwa kwa majukumu kadhaa mabaya katika filamu zilizotengenezwa na Shaw Brothers Studio kama vile The Heroic Ones, The Deadly Duo, Angry Guest na nyingine nyingi. Lakini bwana aliacha Shaw Brothers mnamo mwaka 1971 ndipo akaachana nao. Lakini bwana Bolo Yeung, kama ulikuwa haujui, alikutana na Bruce Lee wakati wawili hao walikuwa wakipigana sinema za kibiashara ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la sigara ya Winston, so Cigarette of Winston. So urafiki uliibuka na Bruce Lee, na tuliweza kuona pia aliweza kumwalika katika filamu ambayo ilikuwa inaitwa kwa jina la Enter the Dragon. So unaweza kuona urafiki uliweza kuimarika na hawa wawili, na Bruce Lee aliweza kumwalika Bolo Yeung katika filamu hiyo hapo ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina Enter the Dragon. Lakini baada ya hapo akajulikana kama Bolo.
Sasa hapo jina la Bolo sasa lilianza kuibuka. So unaweza kuona kumbe Bolo ni mmoja kati ya vijana ambao waliweza kupitia maisha yake kabisa na Bruce Lee, na jina la Bolo likaanza kuibuka na jina mhusika mwenyewe alionyeshwa kama huyo Bolo. So wawili hao bwana Bruce Lee na Bolo walikuwa marafiki wa karibu wakati wa utengenezaji wa sinema hiyo hapo ya Enter the Dragon, ambayo Bruce Lee na Bolo Yeung walifanya kazi kwa karibu sana kwenye mafunzo ya kiufundi. So unaweza kuona filamu ile pale ilikuwa kali sana, Enter the Dragon. Lakini pia Bolo Yeung aliwahi kusema katika mahojiano kwamba miaka mingi baada ya kifo cha Bruce Lee hakutakuwa na Bruce Lee mwingine, ana bahati ya kuwa na heshima ya kumwita rafiki yake. So unaweza kuona kabisa kumbe Bolo Yeung ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa na urafiki mkubwa sana na Bruce Lee, na hapa anaendelea kumpa respect kwamba hakuna Bruce Lee mwingine ambaye atakuja kutokea kama Bruce Lee huyu hapa ambaye ameweza kukutana naye na akamuita friend in blood au friend in heart. So ni rafiki ambaye aliweza kumpenda sana. Lakini bwana, wakati wa miaka ya 1970 na 1980 Bolo Yeung aliigiza filamu nyingine ya kisanaa za kijeshi, lakini filamu yake ya kuzuka ilikuwa Bloodsport. So unaweza kuona kama vile damu ya mchezo, lakini ilipigwa bajeti ya dola milioni 1.5, ikawa ofisi ya sanduku katika kipindi cha Chemchemi ya mwaka 1988, ambapo Jean-Claude Van Damme alikuwa na jukumu kuu kama Frank Dux, wakati Bolo Yeung akicheza nafasi ya Chong Li. Lakini bwana, urafiki wenye nguvu ulioundwa kati ya waigizaji wawili kwenye seti ya Bloodsport na Van Damme alimwalika Bolo Yeung katika filamu yake iliyofuata ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Double Impact. So unaweza kuona Double Impact ilikuwa iko vipi. Lakini pia bwana, usisahau kuna vitu vingi sana viliendelea kati ya Van Damme lakini pia na Bolo Yeung. Lakini pia bwana, kwa upande wa Canada ambapo ilipofikia hatua sasa ya filamu hiyo hapo ambayo mkurugenzi na mtayarishaji Jalal Merhi alikutana na Bolo Yeung pia wakati risasi ya filamu yake ya kwanza Fearless Tiger. Basi hapo unaweza kuona filamu hiyo hapo, Mkanada huyo hapo aliweza kukutana na Bolo Yeung katika filamu hiyo hapo ya Fearless Tiger ambayo inajulikana kwa jina la Jalal Merhi. Sio basi tena, seti ya Double Impact, Merhi ilivutiwa na utu na uwezo wa Bolo Yeung na akaamua kuunda sehemu maalum kwake. Lakini baadaye Merhi alifanya kazi na Bolo Yeung katika filamu zaidi kama vile Tiger Claws, lakini pia TC 2000, lakini pia na Tiger Claws 2. So lakini bwana, mnamo mwaka 2007 Bolo Yeung alionekana nadra katika This Boy the Ultimate Fighter, Merhi akiongoza dakika 60 za kwanza za filamu hiyo iliyopigwa huko Toronto. So unaweza kuona kwa sababu ya ahadi zingine hakuweza kumalizia sehemu iliyobaki ya filamu huko Urusi, lakini mzalishaji Ekin aliongoza filamu iliyosalia. So unaweza kuona kuna vitu vingi sana ambavyo Bolo Yeung aliweza kuvifanya, lakini pia utajiri wa Bolo Yeung ni mkubwa sana. Ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuwa na vitu vingi sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuwa na heshima kubwa sana. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kuna mambo mengi sana yanayomhusu Bolo Yeung, lakini kama utakuwa ukitamani kuyapata mengine zaidi, unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuniambia kwamba Pinky, tunahitaji kumjua zaidi Bolo Yeung. So bwana, usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.